Chama cha siasa kinapitia mambo mengi sana, na bahati mbaya sana kamati kuu iko armed with information ambayo watu wengi wa nje hawana. Kwa hiyo ukisoma ya kijamii kwa muda wa wiki moja mbili, saa nyingine unawaonea huruma wanachama wetu. Na kwenye mitandao ya kijamii ambayo ni muhimu sana tunaiheshimu, kuna taarifa nyingi za upotoshaji, za udhalilishaji. Ni bahati mbaya, lakini ndiyo enzi ya mawasiliano yetu tulikuwa nayo katika era hii. Tutaendelea kusisitiza nidhamu za viongozi wetu wote wa ngazi zote. Wengi walisema mwenyekiti, mwenyekiti mbona hasemi? Mwenyekiti nasema baada ya kukaa na kikao changu cha kamati kuu. Leo nazungumza with authority, nimekaa na kamati kuu yangu. Kila kiongozi wa chama hiki ana miiko na mipaka yake ya kuzungumza. Mimi kama mwenyekiti wa chama hiki siwezi kila siku najibu kwenye Twitter ama najibu kwenye WhatsApp ama najibu kwenye, haiwezekani. Kama kiongozi mkuu nikizungumza nazungumza with authority baada ya permission ya kamati kuu yangu, na ndio sababu leo Mbowe nazungumza. Kwa hiyo huku kwenye mitandao imeshazungumzwa sana, Mbowe ametoa authorization, Halima Mdee kamshukuru Mbowe, labda ni Mbowe katoa maagizo. Mimi over my dead body, I'm not and I will never be the person to betray this party. This party is my blood, this party is my sweat, this party is our future as a nation. Nitakuwa wa mwisho kwa gharama yoyote kukihujumu chama changu. Sijamwagiza Mdee, sijaagiza mtu yeyote, na nimekuwa firm. Tamko la viongozi wa chama hiki tulilitoa mwanzoni kabisa baada ya uchaguzi, baada ya mazungumzo na viongozi wa ACT na viongozi wa dini. Nililitoa mimi na ninalitoa leo baada ya kikao changu cha kamati kuu. Na maamuzi haya niliyoyazungumza hapa yamefikiwa kwa kura 100% ya kamati kuu. Hakuna aliyeshinikizwa. Kila mjumbe wa kamati kuu ameapprove what I'm reading here. Kwa nikizungumza hapa nazungumza with authority. Hiyo ndio endorsement and that is Mbowe. Asanteni sana.